Yaani umeamua kuniletea mwanamke ndani?
Mwanaidi.
Unafanya kitu gani chumbani kwangu?
Mwanaidi. Kaa basi kidogo.
Yaani umeshindwa kunieleza kwamba hunitaki, umeamua umlete mwanamke ili kunikomoa kweli?
Hapana Mwanaidi.
Umeshindwa kusema hunitaki?
Ndio maana nikakwambia ukae.
Emu nitolee kelele. Yaani mimi sina bahati kweli katika maisha yangu, sijui kwa nini.
Kaa kidogo nikwambie kitu.
Nikae? Wewe unachokifanya hapo unaona ni sahihi eh? Kweli Kitindi, wewe ndio kunifanyia haya. Wiki moja tu ndio imekushinda kweli Kitindi, ndio ume kunifanyia hivi. Wewe si umeona mimi sifai. Endelea kuenjoy.
Mwanaidi. Dadangu. Kwanza za asubuhi. Habari za kuamka. Samahani, kiukweli jana nilishindwa kukuuliza kila kitu kwa sababu kutokana na hali uliyokuwa nayo. Lakini nimeonelea leo vizuri asubuhi hii nijaribu kukufahamu tu kwa ufupi. Samahani, nilikuwa naomba nikuulize kitu kimoja. Kwanza jana niseme nimekuokoa kwenye ile dimbwi juu ya wale watu waliotaka kukubaka. Lakini wale watu mimi siwafahamu. Na mimi ni mwenyeji wa katika hichi kijiji. Ninaamini sio watu wa kijiji hichi. Hata wewe vile vile sikufahamu. Na vile vile wewe sio wa kijiji hichi, maana mimi ni mwenyeji sana hapa. Sasa shida yangu kubwa ilikuwa tu nitaka kujua ilikuwaje kuwaje, nini kilitokea mpaka ikapelekea wale watake wakufanyie vile.
Sifahamu chochote.
Sawa. Unajua nimekuuliza hivyo nina maana yangu. Yule msichana ambaye ulimuona alikuja jana usiku, yule ni mchumba wangu ambaye nimemtolea barua na siku chache zijazo nataraji kufunga naye ndoa. Wanawake nawajua na binadamu tunajijua pia. Kile alichokiona wewe humu ndani, alivyokuona wewe, atakuwa hajafurahishwa. Nimekuuliza hivi maana yangu nijue unanisaidiaje mimi na nakusaidiaje pia na wewe. Maana naamini kama mwanamke tayari atakuwa na dukuduku, tayari kuna kitu atakuwa anahisi. Ndio maana nikakuuliza hivi ili tusaidiane, nikusaidie wewe unisaidie na mimi kwenye hili. Sasa unavyoniambia hujui, mimi nashindwa cha kukusaidia wewe na vile vile unakosa kunisaidia mimi. Hem, niambie kwa dadangu, wewe ni nani?
Sijui.
Jina lako?
Simfahamu.
Sawa. Ila kwa asubuhi kiukweli nimeamka nina mawazo kidogo. Naamini mchumba wangu hatakuwa sawa. Hivyo nafikiria niende kwanza kule kwao nikaweke mambo sawa. Wewe utakuwepo hapa kwa hizi siku mbili tatu mpaka mambo yangu atakavyokaa vizuri. Alafu nitakuchukua nitakupeleka kwa Mheshimiwa Rashid Likunja, mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa hapa. Huenda yeye akawa na msaada zaidi. Sawa dadangu. Sawa. Basi wacha mimi niende huko. Sawa.
Kaka,
Naam.
sitaki kuamini kilichotokea. Hivi Kitindi anaweza kweli kufanya aliyofanya?
Sasa dada, hutaki kuamini wakati mwenyewe ameshakwambia tayari.
Sawa, ila mimi na wewe sio wahusika wakuu. Labda tumuulize muhusika ana malengo gani. Mwanaidi, Una mawazo gani juu ya hili mwanangu? Nakuuliza haya nikiwa na maana, sio mimi wala mjomba wako anayeweza kumiliki ubongo wako, ni wewe mwenyewe. Na isitoshe, kukubali au kumkataa Kitindi, sisi pia sio wahusika wakuu, ni wewe mwenyewe, kwa sababu tamu na chungu ya ndoa utaijua wewe pale utakapoingia kwenye ndoa yako. Hivyo basi, nahitaji kujua malengo yako na madhumuni yako, na juu ya hili ambalo limekutokea umelipokea vipi?
Ushamsikiza tayari hapa kunikurudisha posa zake. Hakuna ndoa tena hapo. Wewe umekuja kufanya nini hapa?
Lakini kaka, huyo ni binadamu, inapaswa tumsikilize.
Hakuna kumsikiliza sasa. Kama angekuwa bado hajafikia hatua kuoa, angesipa kutoa posa hapa kwenye familia yetu. Hivi jamii itatuangaliaje sisi? Sio ni kutuzalisha huko.
Mjomba, lakini nilikuwa naomba hata dakika moja tu nizungumze kitu.
Hakuna dakika moja. Naomba utoke.
Kitindi. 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 Marhaba. Jambo.
Sijambo.
Vipi, nimemkuta Kitindi?
Ametoka, kuna sehemu ameenda, kuna watu ameenda kuonana nao.
Haya, haina shida. Vipi bwana Kitindi?
Bwana, bora hata nimekuona.
Hivyo unavyoona huu mguu nimetoka kwako. Nimetoka kwako sijakukuta. Leo saa 12 nimepigiwa simu kutoka kule ukweni kwako. Nimeambiwa niende nikachukue ile posa. Kabla bado sija kwenda kuichukua ile posa, bora nikufuate wewe. Nafika kwako tunaambiwa wewe haupo, umetoka. Nimemkuta kidemu tu kidogodogo. Hivyo ukoje naye?
Kikweli mkubwa, kuhusu yule msichana.
Kuhusu nini? Mimi nimemkuta yule binti pale. Bado unaniambia kuhusu yule msichana. Haya, kuhusu nini?
Mkubwa, yule msichana mimi nimemsaidia tu.
Hivyo kuna msaada gani? Hivyo wewe ukichukua kitoto kama kile ukiweke ndani, una msaada gani kati ya mwanaume na mwanamke? Wewe uone hapo unafanya upumbavu?
Inaweza ikawa ngumu kunielewa, lakini ukweli utabaki kwa huo.
Nisikilize Kitindi. Mimi ndani ya kijiji hiki naheshimika sana. Na nimekuwa msaada mkubwa sana kwa kupeleka posa za watu. Sasa mwisho wa siku usinione mimi mpumbavu na sina akili. Sasa leo kitu ulichokifanya, umechukua kile kitoto umekaa nacho ndani, alafu unasema kile na kigea msaada. Msaada gani? Bora niende nikachukue ile posa, nisizalilike hapa kijijini, nikashuka CV zangu. Wakaniona huyu mpumbavu mchenga gani? Cha kufanya kukusaidia kwangu mimi, ngoja nikachukue ile posa nikurudishie.
Mkubwa,
Nini?
tambua ndio msaada pekee uliobakia kwangu.
Mimi msaada wangu ndo huo, naenda kuchukua ile posa nikuletee, hakuna msaada mwingine. Lakini nini? Si nishakwambia ngoja nikachukue ile posa nikuletee.
Bwana, tumekuita hapa ili tukurudishe posa yako. Kwa sababu kijana wako amefumaniwa na mwanamke mwingine kwenye chumba chake.
Tumekaa kama familia sasa. Tumeona hatufai.
Mimi niko pamoja na nyinyi. Kama mmeamua kurudisha hii posa, mimi nitaichukua nimrudishie, kwa sababu huyo unaozungumzia mimi nimemkuta.
Ha?
Sasa haya nini sasa unatushangaa? Mimi mwenyewe nimeenda pale kwake, nimemkuta yule msichana. Unajua Kitindi ni mtovu wa nidhamu.
Ndio maana mimi nimeamua turudishe posa yake sasa.
Swadakta.
Na posa yake sasa hii hapa.
Haina shida.
Ukampe, mwambie tumuhitaji tena katika familia yetu sisi. Au ndio unasemaje?
Sawa, haina shida.
Jamani, mimi niko pamoja na nyinyi. Kwa hiyo hili halina kipingamizi. Mimi niacheni nimpelekee.
Unajua hizi taarifa zimenishtusha sana. Mimi nilisema kuhusu hili. Mama, nilisema kuhusu hili. Mwanaidi.
Kaka.
Nilisema kuhusu hili. Nisema kabisa hili swala litakuja litokee hili. Haiwezekani tu yule pale anamdhalilisha mimi dadangu mimi tena dadangu huyu Mwanaidi. Anamdhalilisha, amekosa nini huyu? Amekosa nini? Mtu aje hata kumiliki hata baiskeli. Baiskeli tu ambayo haina hata haihitaji hata bima, aje kuimiliki. Angalia hapo umeweka pozi hapo. Kwenye gari Corolla hii. Ina bima, mzee kaweka historia hii. Historia ipo. Yaani japokuwa libovu bovu lakini kusema toe hapo tulinyanyua tukalitupe kule tuliuze huko wanatoa hela. Alafu yule mbwa tu yule mshenzi mmoja hapa anakuja anatoa toa baiskeli yenyewe hana. Sasa sikiliza, kwa sababu likamdhalilisha mama ile. Hata sina hata masuala nayo. Huko nataka nini kamtekenye huko alipo huko. Yaani haiwezekani anamdhalilisha mimi dadangu mimi Mwanaidi. Mtu mpaka kitanda cha Mwanaidi anaingiza wanawake wengine wanalalia kule. Amekosa nini kwa Mwanaidi? Yule heshima hana yule, hana hata kidogo, afunguki. Sasa mama nisikize nikwambie. Mimi huko naenda kumtekenya kwa lai haki ya Mungu. Analo ile.
Jose, mnanivuruga akili yangu. Mjomba wako amekuja hapa asubuhi. Amewaka, amewaka, amewaka. Na wewe pia unafika. Mimi najua mwanangu umekuja. Mwanangu wa kwanza, tukae tuzungumze. Tunafanyaje juu ya hili? Lakini isitoshe unanisikitisha na wewe unafika unawaka unawaka, mwisho wa siku unaniambia unataka kwenda kumzuru mtoto wa watu.
Kamdhalilisha. Alafu kwa nini mama nyie hamfunguki? Kwa nini mfunguki nyie, fungukeni? Mtu ana kitu yule, ana gari mbwa mbwa tu hapa mjini anafanya nini hapa? Sasa mimi huko napokwenda huko mama, nakijua mwenyewe ninachoenda kukifanya huko. Alafu atajua.
Jose, usiharibu ubongo wangu. Leo hii wewe umekuja hapa kijijini unataka kwenda kumzuru Kitindi, ni sawa, utafanikiwa. Lakini tambua ukishamzuru wewe unaondoka. Kijijini tunabaki mimi na Mwanaidi. Vipi kama Kitindi atachukua maamuzi magumu ya kuja kutuzuru?
Wewe unasemaje?
Sikushauri juu ya hilo.
Sasa mimi nakwambia mimi naenda huko huko. Nakwambia huko huko kwa alipo huko mimi namfuata huko. Sitaki hata masia na sitaki swala mliingilie.
Jose, naomba usinipande kichwani.
Sitaki mama, hata mimi.
Mwanaidi, mbona mnajaribu kuumiza akili yangu? Mjomba wako asubuhi amekuja, amepayuka hapa, ameondoka. Kaka yako naye saizi mwenyewe umeona kwa macho yako. Na pia nilikuuliza wewe una maamuzi gani? Hutaki kunipa jibu. Unategemea nini?
Mami, kichwa kinaniuma, yaani nachanganyikiwa kuliko hata nini. Mi sijui naamua nini kwa wakati huu.
Unajua kwamba wewe ndio maamuzi wa mwisho.
Wewe fala, hivyo una tatizo gani? Yaani dadangu mimi anaumia afu wewe fala huko unakula zako hapa la tu kabisa tena uko na ushangingi wako, si ndio? Nakuuliza, hivyo una matatizo gani? Hebu simama kwanza. Sikiza nikwambie, umeelewa?
Yaani nyie mnaolifanya sasa ndio? Na kwa hivyo limeanza moja sasa. Fanya nakwambia umelianzisha, nakwambia unakuvuruga vibaya mno. Bavu. Na wewe alikutuma mwambie trailer. Kwanza dadangu yule mjinga mimi nishamalizana naye. Kwa hamna jambo lolote litakaloweza kutokea hapa sasa hivi.
Umemalizana naye vipi?
Mimi nilivyomkuta hata sikutaka kuuliza, nimeenda naye sitaki kuuliza moja wala mbili, nimeamsha naye hivyo hivyo.
Umempiga?
Yeah. Lakini dadangu, jambo kubwa sana la msingi nilokuitia hapa, kwanza ujue kwamba swala ndoa wewe bado lipo pale pale. Mimi kama kakako mimi najali sana furaha yako. Maana toka baba amefariki, mimi ndio mtu pekee ambaye natakiwa niangalie furaha yako wewe. Sijui umenielewa. Haina sababu wewe kupigana pigana kuhangaika kwenye nafsi yako na huyu mtu hapa hivi. Kwanza amekudhalilisha. Amekudhalilisha sana. Yaani kama huyu mtu angekuwa anakupenda, anakujali na kukuthamini, asingeweza kuingiza mwanamke mwingine kwenye chumba ambacho wewe ulikuwa na muda mchache tu uende ukalale. Yaani kabla ya ndoa ni wiki moja tu. Namna kashindwa kuvumilia wiki moja. Kaingiza mwanamke, kakudhalilisha sana. So come up, yani funguka dada yangu, yani funga kabisa. Mimi kwa huyu mtu ambaye nimekuchagulia mimi, yuko smart sana. Smart sana. Mimi dada yangu, ujue familia yetu sisi hapa tuna heshima sana. Kwa hiyo sitaki pale utakapoolewa heshima yako wewe ishuke. Nataka uolewe na mtu ambaye heshima yako itabaki kuwa pale pale au itapanda maradufu. Sijui umenielewa? Vipi, utakubali kuolewa? Basi kwa sababu umekubali na huyu mtu mimi ndio nimemtafuta, nitafanya naye mazungumzo vizuri, nitampigia simu aweze kuja hapo, tusianze kuuziana mbuzi kwenye gunia, afu isitoshe mimi kaka yako.
Ndio.
Na sio kunisikia tu na kunielewa pia.
Ni haraka sana. Ila sawa.
Wow. Nitafurahi sana, mimi sitaki ishuke. Ya, panya kaingia kwenye mtego. Kisha feli bingo.
Wande,
Mwanaidi, unajua imenichukua ugumu sana kukupata mpaka muda umefika hapa. Lakini yote kwa yote niseme tunashukuru kwa sababu umeitikia wito wangu.
Ongea haraka.
Sawa, nitaongea haraka. Kiukweli nilikuita ili nikwambie nini kilichotokea.
Sikia, hebu nenda direct. Usipite huku na kule.
Sawa, naomba nisikize basi japo kidogo. Nimekuita ili nikwambie nini kimetokea juzi kuhusu yule mwanamke.
Eh bana, huyo mwanamke nilimwona kwa macho yangu. Amelala kwenye kitanda ambacho nakaribia kwenda kulala hivi karibuni. Kweli?
Sawa, lakini ndio maana nikwambia naomba muda kidogo nikwambie kipi kilichotokea.
Subiri nikwambie kitu kimoja. Kwanza ukiendelea kunifuatilia kaka, nataka kuja kuvunja mguu, usije kuniuliza. Na hivi karibuni naenda kuolewa. Sijagaili ndoa.
Unasema? Unaenda kuolewa?
Eh. Kaka Jose kanitafutia mwanaume anaenda kunioa kutoka mjini.
Mwanaidi, tambua mimi nakupenda sana. Mwanaidi. Jose.
Mwanaidi,
Mama.
mbona unajaribu kuharibu akili yangu? Kaka yako aliongea maneno mengi sana jana kwamba anataka kwenda kumpiga Kitindi sijui nini. Halafu leo nimesikia mnapokea posa nyingine, halafu ile ya Kitindi inarudishwa. Mwanaidi, unajua madhara ya kurudisha posa mwanangu? Mwanaidi, unajitia mikosi. Mwanangu, mikosi unajitia mwenyewe. Mwisho wa siku utasema umelogwa, lakini hukulogwa, ni wewe mwenyewe. Na ndio maana siku ile Kitindi alipokuja nilitaka tukae tumsikilize. Lakini kwa kuwa nilikuwa na nyinyi watu ambao hamna busara, wewe pamoja na mjomba wako mlimfukuza Kitindi, kitu ambacho mimi sijaridhika. Haya, leo umepata bwana mwingine, sijui mwanaume mwingine anataka kukuoa kutoka mjini, umempenda?
Mimi sielewi.
Huelewi nini wakati wewe umekubali barua ya Kitindi irudishwe upokee barua nyingine? Kipi usichokielewa?
Yaani mama, yaani mimi nachanganyika kwa sababu wewe kwanza unafurahia anavyoaibika. Nikipita tu hapo ananinyosha vidole, hata sijaongea kwenye jamii wanaanza kusema hey, yule hivi na hivi. Unafurahia kweli mama?
Nikuulize, mpaka hapa nilipofikia, nimeishi na baba yako miaka mingi sana mpaka inafikia hatua ya kufariki. Unajua nimepitia aibu ngapi? Unajua nimevumilia mangapi? Lakini niliishi na baba yako pasipo mikwaruzano mpaka amefikia hatua ya kufariki. Leo hii wewe kosa moja tu ambalo hata majibu yake hujayapata, tayari umekataa kuolewa, unarudisha barua uolewe na mwanaume mwingine. Kweli? Kwa nini usikae na Kitindi ukamsikiliza nini anaongea? Kitindi alijua kosa lake, alikuja nyumbani. Hamkutaka kumsikiliza. Angekili nini? Angeongea nini Kitindi? Sikiliza nikwambie. Hayo maisha unayoyataka sio maisha. Na yule mshauri wako ambaye wewe unaona ni mshauri, yule sio mshauri, yule anakupotosha. Naomba ukumbuke kwamba mimi ni mama yako na nitaendelea kuwa mama yako. Sasa hizi ndoa nyingine unazozitaka ambazo unazipenda wewe binafsi na kaka yako, unaweza ukaolewa na jini mwanangu.
Mama, unaanza kunitisha sasa.
Sio nakutisha. Huu ni uhalisia. Haiwezekani eti leo unarudisha posa, kesho unaolewa na mwanaume mwingine, tarehe ni ile ile.
Vipi mwanangu?
Fresh.
Kazi zinaendaje? Fresh lakini.
Kazi zinaenda vizuri. Ila Kitindi, mbona utokei site rafiki yangu? Eh? Mapenzi ya kuchanganye, kazi hutaki kufanya, unakaa tu peke yako unashinda hapa nyumbani. Eh?
Unajua nikwambia kitu ndugu yangu Johnson. Unajua kiumri kwanza wewe ni mkubwa. Halafu naamini wewe utakuwa umepitia matukio mengi sana katika maisha yako. Na ndio maana kuna uwezekano unaweza kuyahimili. Lakini mimi bado ni yani sio mvulana, ni mwanaume lakini ni bado mdogo. Kwa hiyo hata uwezo wangu wa kuhifadhi matukio umekuwa mdogo sana. Kiukweli kwa tukio lililonitokea na umri wangu haliwezi kuwa rahisi hivyo kusahau tu moja kwa moja tu, yani kwa kawaida, haiwezekani.
Wewe unajua jinsi gani mimi niko nampenda Mwanaidi. Mimi naamini unajua vizuri rafiki yangu.
Mimi najua. Najua Kitindi. Najua kipindi gani ambacho nakipitia. Ni kipindi kigumu sana kwa sababu watu wanaongea, lakini mimi najua ulikuwa unampenda kwa kiasi gani Mwanaidi. Na mapenzi yako alikuwaje na Mwanaidi, mimi najua. Na si rahisi. Mimi nalielewa hilo Kitindi.
Kweli, kwanza niseme nashukuru. Maana hakuna mtu yote aliyesubutu kuja kuniambia maneno ambayo kama unaniambia wewe. Yaani kila nilikuwa nikimwambia jambo langu ananichukulia hivyo tu. Ukimwambia hivi mtu hataki kukuamini. Yaani wewe pekee ndio umesubutu kuja kunipa maneno ya busara kama haya. Yote kwa yote niseme tunashukuru. Na kuhusu ndoa ya Mwanaidi, binafsi nikubali. Sina namna. Naamini Mungu ndo ameshapanga. Basi wacha waoane. Mimi nitakuwa mtazamaji. Naamini hichi kipindi ambacho napitia ipo siku kitapita na Mungu anaweza akanipa wa kwangu. Hatimaye nikaweza kumuoa, lakini kwa Mwanaidi naamini nishapoteza tena, sina cha kwangu.
Kitindi, unajua nikwambie kitu. Najua unapitia kipindi gani, lakini nikushauri kitu kimoja Kitindi. Hebu pata muda kidogo wa kutoka. Njoo site hata upige kazi kidogo, sawa, utamsahau. Usijifungie peke yako ndani peke yako ndugu yangu. Unapitia kipindi kigumu. Njoo tujichanganye, tupige kazi, utamsahau kidogo Mwanaidi.
Hapo nimekuelewa ndugu yangu, nitalifanyia kazi. Nashukuru sana kiukweli.
Mwanaidi, vipi shoga yangu?
Safi.
Kwema?
Uko sawa?
Pole kwanza kwa yale kukuta.
Na unajua
Kijiji kizima hichi linatambua hilo.
hivi nani kanisambazia umbea jamani?
Ya walimwengu mengi.
Ah, kweli mengi kabisa.
Vipi sasa kuhusu ndoa?
Ndoa nimeahirisha, lakini naenda kuolewa tu na mwanaume kutoka mjini.
Mwanaidi, hebu jaribu kuwa na maamuzi sahihi ndugu yangu.
Hayo ndo maamuzi yangu. Yaani hayo ndo maamuzi yangu. Yaani kikweli nachanganyikiwa. Sometimes nikikaa mwenyewe hivi, nasikia kichwa kinararuka. Mama akuja kuniuliza sijui Mwanaidi, unafikiria aje kuhusu ndoa, sijui nini. Ninachanganyikiwa. Hujui tu. Sometimes najifika tu nijinyonge. Ah,
Si kweli. Na vipi kuhusu Kitindi? Yeye anasemaje?
sina muda wa kumsikiliza.
Mwanaidi, ungejaribu kumsikiliza na yeye ukajua ana nini katika hilo.
Yeah. Yaani hana jipya. Sidhani kama anaweza kaongea chochote mimi nikamuelewa.
Vipi kuhusu huyo msichana, ni wa wapi? Maana inavyosemekana hapa kijijini hafahamiki.
Ni kweli. Hata sura yake ni ngeni. I think atakuwa ametoka mjini, kama hajatokea mjini. Si, yani niseme tu sio hapa. Simjui.
Sikia nikwambie kitu Mwanaidi, sawa? Unajaribu kumsikiliza, jaribu kumsikiliza Kitindi, naye atakueleza nini, atakwambia nini.
Hapana.
Mwanaidi, usije ukaja kujutia maamuzi yako baadaye.
Hapana, sweet, hapana.
Msikilize kweli, huwezi kujua.
Mfano ndo wewe ndo mimi. Ungefanyaje?
Ningebidi nimsikilize muhusika, atanieleza nini. Angalia maneno yake kama yatakuwa na mantiki juu yako.
Hapana, si wema. Yaani mimi sitaki kwanza hata kuongea naye.
Na Kitindi. Ndugu yangu bwana, unajua kufeli mapema sana. Mimi nilikwambia wewe huwezi kumuoa dada yangu Mwanaidi. Yaani kwa sababu huna vigezo vyovyote vile vya kumuoa dada yangu. Mcheza ulimbo, maisha yako tia tia maji, uende ukamdhalilishe tu dada yangu bwana. Kwa hiyo nilikwambia nitafanya kila kitu. Na unaliona ile begi hili? Sio kila anayebeba begi kabeba nguo. Kuna vitu. Na huyu Shababi, dume la nyani. Hapa ana siku kama mbili hapa. Hapa nampeleka sehemu zake za kupumzika wageni, apumzike na siku mbili, kila kitu kiwe tayari. Sasa ndugu yangu, ukisikia kitumbua kimeingia mchanga, bwana, hiki kimekula kwako, hiki ndio kimeingia mchanga kweli kweli.
Sikiza nikwambie Mr. Dalali. Unajua kwanza nina wasiwasi nayo mavazi uliyovaa kama hayakustahili. Maana mavazi yanaonekana ni mtoto wa kiume. Lakini sijawahi kuona mtoto wa kiume duniani akamfanyia mtu dalali dada yake. Kwanza na wasiwasi nyinyi mtakuwa sio ndugu. Kama kweli ungekuwa ndugu, sidhani kama unaweza kumfanyia ukatili wa namna hiyo dada yako. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mwanaidi ni wangu mimi. Mwanaidi ananipenda mimi. Hakuna mtu mwingine ambaye anampenda Mwanaidi zaidi ya mimi. Na vile vile nikwambie kitu kimoja. Kama kweli kuna kosa nimemfanyia Mwanaidi, hakika hilo nalolisema litawezekana. Lakini kama hakuna kosa lolote nimemfanyia Mwanaidi, naamini Mungu wangu ananisimamia. Mimi nitamuoa Mwanaidi. Alafu kumbuka, dhambi haijawahi kudumu hata siku moja. Mungu hafurahishwi na dhambi. Mungu anapenda matendo mazuri yanayompendeza. Wewe unatenda dhambi kubwa sana. Acha tamaa Mr. Dalali. Haya ni maisha. Mungu ndo amepanga mimi kuwa na maisha haya kawaida. Wewe ni nani atakubadilisha maisha? Iwe isiwe dada yako, ni mali yangu mimi. Hapo wewe ni unazunguka zunguka tu, unalukaluka tu.
Acha kujipa moyo. Yaani huwezi kuwa shemeji yangu kamwe. Alafu huwezi kuwa shemeji yangu kaenda kujipa moyo mtu mwenye kaisha tia gua hapa ndani.
Sawa. Alafu samani kaka. Unajua Mungu ndiye ameumba mapenzi na upendo pia. Lakini pesa imeumbwa na shetani. Hivyo Mungu na shetani hawakai mahala pamoja. Na Mungu hampendi shetani. Pesa zako zisiwe kigezo cha kuharibu upendo wetu mimi na Mwanaidi. Huyu si mtu mzuri kwako. Huyu ana mapenzi ya dhati na wewe. Sio kwamba anafurahi umuoe dada yake kwa wema. Shida yake ni apate pesa uliyokuwa nayo wewe. Lakini hata wewe brother unapaswa pia kufikiria. Hivi Mwanaidi amekupenda kweli? Ama wewe una upendo wa dhati kwa Mwanaidi? Kwa nini usimtafute mtu wa kaliba yako ambaye mnafanana kiuwezo, pia mnapendana? Nisikize nikwambie kitu kimoja. Hebu niachie Mwanaidi wangu na kuomba. Mwanaidi bado ananipenda mimi. Mimi nina imani atakapojua ukweli wala hatakuwa chuki tena na mimi, na ndoa yetu itakuwepo kama kawaida. Ila kaka, nikupe ujumbe wa mwisho tu. Kuwa na makini sana huyu. Huyu ni mpigaji tu. Hakutaki jema hata moja. Mwangalie kwa makini, huyu sio mtu mzuri sana hata kidogo.
Achana, unajua maneno ya wakosaji, hebu tuanze tu. Achana, asipotezee muda. Mjomba Gwamaka.
Naam.
Tumekuja kwako hapa, tuna jambo moja tu muhimu.
Nyeti na muhimu sana. Na jambo lenyewe ni kuhusu Mwanaidi.
Huyu dadako.
Ewa, huyu Mwanaidi huyu. Mjomba, toka mzee wetu amefariki, wewe ndio umekuwa kama mama yetu sisi. Kwa hiyo inakuwa sio vyema kabisa sisi kufanya maamuzi pasipo kukuhusisha wewe. Umeona? Kwa hiyo nimekuja hapa kusema kwamba ili jambo lake la ndoa liendelee kuwepo.
Hakuna. Hapa hakuna ndoa. Mimi nilikuwa na akili sana wewe mjomba. Kumbe wewe huna akili eh? Hey.
Hapana mjomba, unajua mimi kusema jambo hili la ndoa liendelee kuwepo simaanishi kwamba aolewe na huyu Kitindi ambaye sisi tumemzoea hapa mtaani hapa kijijini hapa.
Huyu kibushutu, kifolomondo.
Simaanishi huyo. Mimi mjomba, kijana ninayemwongelea mimi kwanza saizi yupo hapa kijijini. Huenda leo au kesho kutwa anaweza kaja hapa na mshenga wake. Kijana yuko smart. Kijana ukiongelea swala la hela, pale hela ndio mahala pake pale. Zipo hivi za kutosha.
Ana hela.
Nyingi. Nyingi kabisa za kutosha.
Mjomba una akili wewe? Wewe una akili mjomba? Wewe au una akili mjomba wangu?
Unajua mimi sitaki kwanza mdogo wangu heshima yake ishuke.
Kweli.
Na mimi nilivyoona huyu kakorofishana naye kamtiatia aibu, nikasema na mimi ngoja nipandie hapo hapo.
Sawa.
Nikamtafutia mtu wa maana, shababi aliyeshiba. Umeona?
Jose, nikajua mwanangu umeshakuwa mtu mzima, una akili, unajitambua. Lakini ndani ya aibu unaleta aibu nyingine. Hili swala lilompata Mwanaidi hapa kijijini kila mtu analijua. Leo hii kabla ile swala halijakaa sawa tayari wewe unaleta mchumba mwingine. Kweli mwanangu?
Mama. Mama, kwa nini? Hivi kwa nini mama wewe unataka aibu ya muda mfupi ikusumbue wewe? Hii aibu ya muda mfupi mama isikusumbue kwa sababu moja. Huyu anayekuja kumuoa kijana nani, anayekuja kumuoa Mwanaidi yuko vizuri. Alafu hata kama akiolewa Mwanaidi akaenda, au wenyewe wa kijijini acha waongee, wataongeongea tu, mwisho wa siku watakaa kimya. Sasa mama wangu, kwa ni aibu ya muda mfupi nayo kuchanganya akili mama?
Huyo mwanaume unayemletea dada yako leo hii unamfahamu?
Kuhusu kijana mimi namfahamu vizuri kabisa. Na kijana ndiye alinipokea mimi mjini. Yuko vizuri.
Jose, usiangalie tu pesa, angalia na utu.
Yaani hata usiwe na shaka, usiwe na wasiwasi kabisa, ana makazi yake mazuri, ana magari mazuri. Yaani sisi hapa tuna kigari japokuwa kibovu. Yule ana magari afu mazima. Sijui umeelewa mamangu. Kwa acha kuwaza. Mwanaidi yeye huyo yupo, acha endelee kuwepo. Sasa mimi sitaki heshima ile ishuke. Mimi nataka heshima ipande maradufu eh. Kwa hata ondoa shaka mamangu, ondoa shaka katika hilo. Sijui umeelewa mama.
Vipi kuhusu Mwanaidi, ana taarifa hizi?
Mwanaidi hilo ndio ulikuwa umeacha. Mwanaidi hizo taarifa anazo. Taarifa hizo anazo kabisa na akakubaliana na hilo kwa sababu Mwanaidi ananifahamu mimi na ananikubali sana mimi kakake.
Sawa, haina tatizo.
Basi sawa. Kwa mjomba, jambo langu ndio lilikuwa hilo, muhimu sana.
Hivi mnazijua habari ambazo zipo mtaani kwetu zinazagazagaa kwa sasa hivi ambazo ndo zinadamshi?
Habari gani tena?
Ah, jamani. Kitindi kafumaniwa.
Hey.
Hey.
Na nani?
Na nani? Hey.
Ah, ule mke wake anataka kumuoa, kamkuta kitandani kwa macho yake mawili.
Hey.
Ili ndo kapo la umbea.
Ehe.
Kwanza mimi nimeshukuru. Mimi mwenyewe nimeshukuru kweli kweli kwa sababu yule mwanamke mimi mwenyewe nilikuwa namtaka.
Mazito eh?
Sisi ndo wazee wa mjini hapa. Mtoto nilikuwa nammendea sema jamani kaka usibe, lakini baada ya kufumaniwa nimeona mambo yako vizuri. Alafu kuna habari nyingine zinajia, lakini hizo bado hazina uhakika sana hizo. Hizo ambazo naambia sasa hivi, hii ndio kapo la umbea, si unajua?
Eh.
Hizo hazina uhakika sana. Ila yule bwana anamtafutia mwanamke mdogo wake.
Hey.
Ah.
Haya mapya tena.
Makubwa.
Lakini sasa hizi hazina uhakika sana, ndo nazifuatilia fuatilia.
Unazichimbua chimbua.
Zikishakuwa sawa.
Wanene.
Kashanasa huyo. Sasa msikia hizi habari Nitawaletea, lakini ngoja nizifanyie utafiti, zikikaa sawa tunajua kuwabwagia kama kawaida, mzee wa kapu na umbea.
Tunakuaminia kwa hilo tena.
Basi ukienda kule usiache kudambua dambua.
Mie tena
Yaani tunakusubiria kwa hamu zote.
msikonde, na mimi naziweka sawa sawa ziwe zimekamilika hizi habari, afu ndo nawaletea mzigo namwagia bwa.
Mzee Jose.
Vipi?
Fresh.
Huyu Mwanaidi mdogo wangu.
Yeah.
Mwanaidi. Huyu ndiye rafiki yangu yule ambaye niko naye town. Anaitwa Seko. Mr. Seko. Mdogo wangu. Huyu ndio yule nilikuambia kwamba nikuletee tusiuziane mbuzi kwenye gunia, si unakumbuka? Nisikuuzie mbuzi kwenye gunia hata wewe pia. Kwa ndio hapa nimekuja naye. Kama nilivyokueleza, na imani mengi hata anayo yeye ya kuzungumza. Mimi sina mengi sana. Kwa hiyo mtazungumza hapa, mtafikia mwafaka. Brother.
Yeah. Fresh.
Fanya muongee nao salama.
Awesome. Fresh.
Sasa.
Mambo. Naitwa Gaka. Lakini sio sana kama vile watu vile wanavyopenda kuniita. Watu wanapenda sana kuniita Seko. Pia itapendeza kama utaniita Seko. Sitaki kuongea maneno mengi sana, naamini kwamba Jose ameshamaliza kila kitu. Yaani nimekuja hapa kuongea na wewe mradi kutia wepesi tu jambo fulani na kutia msisitizo kwa kile ambacho tunachokwenda kukifanya. Na ujio wangu wa hapa, sihitaji kuwa mwanamume wale ambao wewe umewazoea waongo waongo wadanganyifu. Nimekuita hapa najaribu kuzungumzia masuala ya ndoa, kwa maana nataka je kuoe, uje kuwa mama wa watoto wangu, uje kuwa mke wangu. Na ndio maana nimeamua kuanza hapa, then baadaye washenga wangu watakuja nyumbani. Sitaki kuzungumza sana, lakini napenda nikuahidi kitu kimoja. Lengo langu kuu ni kukupenda wewe katika maisha yangu yote. Ni kukupenda milele. Sihitaji nikudanganye, kwa sababu nahitaji kukuoa. Na limetokea kwamba Jose ni rafiki yangu sana, naishi naye kule Dar es Salaam, na Jose mimi ndo nilompokea mjini, sawa? Na hata nilipomwambia kuhusu swala la kuoa akaniambia ondoa shaka, dada yangu yupo. Lakini pia nikaona urafiki kuja kujumuisha na ushemeji, tushatengeneza udugu, sasa Jose ameshakuwa ndugu yangu zaidi. Kwa hiyo kikubwa ambacho ninachokihitaji kutoka kwako ni heshima na nidhamu na mapenzi ya dhati kutoka kwako. Angalikuwa sijakujua bado unanichukuliaje, ila mimi binafsi nilivyokuona tu, Mwanaidi, mimi nimekupenda. So sijajua labda mwenzangu kama umenipenda au unanichukuliaje labda.
Niko tayari.
Yes, asante. Sasa naweza nikaja nyumbani kuja kuonana na familia na mshenga wangu, naamini kesho atakuja. Mimi nadhani kwa kuwa tumeliziana, tugane tu dakika, mshenga wangu atakuja muda sio mrefu. Naamini kesho tutakuja na tutatengeneza masuala ya ndoa. Unaweza ukaenda ukamwambia Jose namsubiri hapa.
Bwana mjomba.
Naam.
Mama. Huyu kijana mnayemuona hapa anaitwa Bwana Seko Mvangu. Kama tulivyozungumza hapo awali, ndio naishi naye mjini. Huyu ndiye aliyenipokea mjini. Na yuko hapa kwa ajili ya swala letu la Mwanaidi. Ndiye anayetegemea kumuoa Mwanaidi. Ila sasa kwa sababu yeye yupo hapa ameshafika, na nisiwe mwongeaji sana, labda nifanye tu kumkaribisha ili aweze kuongea machache naye pia kama mhusika. Karibu.
Asante sana. Asanteni wazazi wangu. Kwanza kabisa nimefurahi kwa mapokezi ya awali toka tunafika hapa mpaka kwenye hatua pili hii ya hiki kikao. Sina mengi ya kuzungumza. Kikubwa ambacho niko nacho hapa ni kueleza tu kwamba suala langu la ndoa na Mwanaidi nahitaji tu kwanza lifanyike haraka, kwa maana dakika chache au muda mchache ujao baada ya mimi kutoka hapa, na mimi mshenga wangu atafika. Kikubwa kwamba nawaomba ikiwezekana muite hata ndugu ndugu kidogo leo, kwa sababu barua inakuja muda sio mrefu, mjaribu kusoma barua. Baada ya hapo mnirudishie majibu yangu. Kwani mimi sasa hivi hapa nilipo, hata ukiniambia ndoa inatakiwa ifanyike sasa hivi, naweza nikafanya hiyo ndoa, ila kikubwa ni kuheshimu mila na desturi zetu sisi kama Watanzania. Kwa kuwa tunaheshimu mila, basi nitafanya hivyo, ila kikubwa ninachowaomba, baada tu mshenga wangu kuja, majibu yangu nilikuwa nayataka haraka sana iwezekanavyo. Samanini lakini wazazi wangu.
Kijana usijali, ujisikie kama uko nyumbani.
Tunashukuru kufahamu. Karibu sana.
Sawa mamangu.
Ya, mimi niseme kwa sababu tayari umeshafikisha ombi lako na mimi nitaifanyia kazi.
Jose mwanangu.
Mama.
Inamaanisha upo serious juu ya hili?
Ndio.
Mbona naona ni haraka mno?
Hapana mama, mbona hata sio mapema sana. Labda tu kwamba wasiwasi wako wewe tu. Mimi nishakwambia mimi kama mtoto wa kiume mimi ni kichwa. Mimi najua ninachokifanya. Ili mama wewe liache. Wewe tulia kabisa ili ndio kamilike.
Sio wasiwasi, ila naona ni haraka sana.
Sio haraka mama, yani wasiwasi wako wewe tu ondoa wasiwasi. Unajua mimi ni mtoto wa kiume. Kwa mimi kila ninalolifanya mimi nalitambua. Kwa relax kabisa, tulia. Mambo yaende sawa.
Sawa.
Basi ndio hivyo, mama amesema kesho uende. Alafu na pia amesema usije ukasahau ule mzigo wake.
Ukienda nyumbani mwambie kesho nitakuja. Na kuhusu mzigo wake kesho nitamletea. Karibu shoga yangu.
Asante.
Karibu.
Niambie shosi yangu.
Basi ngoja mimi naenda.
Niambie.
Safi, haya nendaga.
Hey! Wanene!
Niambie. Pendi yuko wapi? Mbona sijamuona?
Pendi yuko nyuma anakuja.
Na mimi kama ndo yule kwa umbali anakuja.
Kama kawaida ndo naingia katika maeneo yangu, nishakusanya mambo yote ya udambu udambu nini karibu kufuru. Ndio kwa gara sasa.
Hey.
Leo habari zimekamilika,
Wasikia
Tulieni mpate ladha. Vipi?
Safi.
Sasa lile kapu la umbea limekamilika. Maana ukitafuta habari, utafuta habari taratibu.
Wacha.
Zimetiririka hivi. Vipi na mimi? Sasa yule Mwanaidi katolewa posa. Tena katolewa posa na mwanaume mwingine. Na inavyosemekana sasa yule Jose yule kakake na Mwanaidi ndio mwanaume anayemoa Mwanaidi ndio anamweka Jose mjini.
Ilo ndo kapola umbea na mimi nawaletea ladha leo. Si kama kawaida yangu. Hapa nipo bado siku hizo hizo tukapwage mpunga.
Tatu.
Wacha we.
Hakuna malazi mabaya kama ukiumwa malazi ya mapenzi, maana bora hata upigwe ngumi na mwakinyo si itapona au itapoa. Usiombe mapenzi. Maumivu yake saizi Kitindi hapa alipo yuko chali. Maana sijui maumivu anayopata kwaje. Mama mapenzi anauma bwana.
Wacha.
Alafu inaonekana yule Jose yule, huyo mwanaume anataka kumuoa yule binti ndio Jose anayekuwa mjini na yule mwanaume.
Hey! Wanene!
Nyinyi mnanikuna? Mnanikuna? Hapo vipi? Hapo je? Hizo ndo habari zilizoko mtaani kwetu nimewaletea kwa leo.
Hivi Mwanaidi mama, yanayoendelea mtaani unayasikia ama kuyaona? Yaani mpaka najisikia vibaya, hususani ili swala la wewe kutaka kuolewa na mwanaume mwingine. Nasikia kaka yako amekukodia mwanaume mwingine kutoka mjini na ukakubali kabisa.
Sio unasikia, si nishakwambia lakini. Ndio hivyo mimi nimeamua.
Mwanaidi, tambua hayo unayotengeneza ni maisha yako, usije ukaja kujijutia baadaye pale atakapokuwa yanakugharimu.
Yuko sahihi.
Yaani kwa sababu kila ninapopita huyu mwanaume huyu Pandi, sijui Pandi ndugu yangu, kama mwanamke yule kaka, kila anaponiona mimi mafumbo kama yote. Nadhani unalitambua hilo, ukisemwa wewe nimesemwa mimi.
Na yeye aendelee tu kuongea. Nitamwambia kaka atamvunja miguu. Yeye hamjui Jose.
Ile itakuwa sio solution my dear. Haya. Shem vipi?
Poa mama.
Safi kwema.
Shwari mzima.
Safi. Nilikuwa nakuja kwako.
Mimi huwezi kunikuta nyumbani saa hizi mchana. Niambie shemeji yangu, kuna mpya?
Hakuna mpya yoyote, ila nilikuwa napenda tu kuja kukuuliza umefaidika nini katika ulilofanya.
Unajua nikwambie kitu shemeji. Unajua kwenye hili lilotokea na kipindi hichi, mimi niliamini kwa mfano mtu kama wewe ulikuwa ni mtu wa kunifariji, eh? Walau hata kunishauri nini nifanye, lakini hata wewe pia umekuwa sio mtu wa upande wangu. Sio wewe, sio Mwanaidi wala sio familia ya Mwanaidi. Yaani kifupi wote mmeniacha mwenyewe. Ila nikwambie kitu kimoja shemeji, yote kwa yote, yani yote yaliyotokea hakuna ukweli wowote.
Katika hilo mimi naweza nikaamini na wewe pia unaweza ukaamini, lakini vipi kuhusu Mwanaidi?
Kiukweli kwa upande wa Mwanaidi, walau hata angenipa nafasi ya kukaa hivi na wewe kuzungumza, labda ningemwambia kitu angeamini, lakini amekataa kabisa. Hata familia yake imekataa. Kibaya zaidi hata mshenga wangu pia amekataa. Yaani kifupi kwamba nimebaki nipo tu, yani sina mtu ambaye anaweza kunitetea kwenye hili. Kwa hiyo mimi nimeacha tu yaishi kwa sababu imeshatokea, haina jinsi.
Pole kwa ajili Mwanaidi mwenyewe anapenda kuolewa.
Sawa, Mungu ndo amepanga. Naamini hii inaweza kawa sio ya kwangu mimi. Ya kwangu labda bado. Ikifika Mungu ataniletea pia.
Haya, poa, ulikuwa unaelekea?
Mimi naenda mishimishi hapo kuangalia harakati.
Poa, ngoja mimi nirudi zangu nyumbani.
Wewe umefuata nini hapa?
Nilichokifuata hapo nakijua. Si unanielewa?
Asa kitu gani kimekuleta? Wewe kitu gani kimekuleta kabisa hapa? Unajua mimi nilikwambia kwamba hili swala hutaki kuja hapa nyumbani.
Nimefuata pesa yangu.
Ongea taratibu kwanza. Ongea taratibu kabisa.
Ungeataka haya yote ni eti niongee taratibu. Ungekuwa umenilipa hela yangu haya yote asingetokea. Sikiliza, umenipa kazi yenu nimeifanya, nimeshaikamilisha tayari. Tumeahidiana 200,000, umenilipa 100,000, 100,000 nyingine kwa.
Ah, sikiza nikwambie. Hiyo 100,000 yako ipo inapatikana muda wote. Sasa tatizo kwanza umekuja hapo unataka uharibu wewe, mbona unakuwa hivyo?
Yaani na usiponipa hela yangu, kuharibu nitaharibu. Yaani naharibu, sio kama nataka kuharibu, naharibu.
Unasikia, unaweza kana tusikie. Hiyo 100,000 sio kwamba haipo. Hiyo 100,000 ipo na itapatikana muda wote ile utapata hiyo 100,000 yako. Sasa mimi sasa nataka uondoke. Sitaki uonekane kwanza muda huu anaweza katoka.
Wewe usinifanye mjinga wa akili. Nahitaji pesa yangu niondoke niende wapi? Sasa sikiliza nikwambie, kama niliweza kukifanya kile nilichomfanyia dadako, hata kile niache.
Ah, subiri, tulia kwanza, tulia kwanza. Unataka kuharibu. Unataka kuniharibia sasa hizi unataka.
Hutaki kuniharibu, nipe pesa yangu.
Sikiza. Sasa sikiza kwamba hela yako ipo. Unasikia? Wewe cha msingi kuwa makini sana. Afu sisi hapo hutaki kuwa hapa muda huu. Yaani muda huu hutaki kuwa hapa hapo na haribu muda wote kinanuka hapa.
Kumbe natakiwa kuwa wapi?
Fanya moja kule bondeni kule kwenye libao tulie. Mimi nitakuletea.
Sasa sikiliza nikwambie, naondoka. Nawasubiri, msipotokea ama zangu ama zenu, nakuja kuharibu.
Wewe tulia, tulia. Tulia, naomba uwe kimya. Si unanielewa? Naomba unifuate pale mimi ambapo mimi nakwenda, sawa?
Siwema. Wapi huko? Mbona unanipeleka nje ya mji?
Mwanaidi, kwani uniamini?
Si ndio unanipeleka nje ya mji kweli? Si tunaenda kupaka ina.
We kuwa na amani, kuna kitu tu nataka ukakishuhudie, wala usiogope.
Karibu shemeji yangu.
Kwa ndo umeleta kwa mpuzi.
Hapana. Sijakuita hapa kwa sababu ya kukuomba msamaha ama kukuomba radhi kurudiana na wewe. Kuna tukio moja nahitaji ulishuhudie.
Tukio?
Mwanaidi, kuna tukio moja naomba ulishuhudie. Angalia pale.
Kaka Jose.
Tulia hapo. Naomba nisikize kitu kimoja mwanamke. Kwanza umenifanyia kitu ambacho kitu kibaya sana katika maisha yangu. Wewe ndio umeniharibia upendo wangu. Wewe ndio umeniharibia furaha yangu. Naomba nikwambie kitu kimoja. Kwa sababu wewe ndio umeharibu na naamini wewe ndio utatengeneza. Sikiza. Naomba nisikize kwa makini. Chukua simu yako na uwapigie hao wapumbavu wenzako. Uwaambie waje kule ambapo wanafuga samaki. Si unanielewa? Fanya hivyo. Oh, alafu nikwambie kitu kingine. Umeingia sehemu mbaya sana. Unajua, kumbuka hapa ni polini. Naweza kukufanyia kitu kibaya mtu yoyote asione. Hebu naomba fanya kama nilivyokuagiza. Fanya hivyo.
Halo? Halo? Hey, Jose. Nahitaji kukutana na wewe bondeni huko wanakofuga samaki.
Hapana, nimeamua kubadilisha kwa sababu kule watu wengi sana wananifahamu. Huku ni sehemu sahihi ya kuonana na wewe kwa sababu hakuna watu wengi. Ah, sawa. Anakuja.
Anakuja? Habari shemeji yangu. Salama mzima. Samahani kwa usumbufu, ila kuna jambo moja dogo nilikuwa naomba unisaidie. Kiukweli nimejua ukweli wote kuhusu aliyesababisha mpaka mimi kukosana na Mwanaidi. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kumleta Mwanaidi mara fulani ili aweze kushuhudia ukweli. Fanya kila inavyowezekana, lakini usimwambie chochote, ila uje naye huku bondeni ambapo wanafuga samaki aje aujue ukweli wote. Lakini wewe usimwambie. Wewe jaribu tu kumshawishi ili aweze kufika huku bila kumwambia nini anafuata. Sawa shemeji yangu, nitashukuru. Sawa.
Si wema. Hakikisha unaenda kumsimamia mwenzio anafanya kile kitu ambacho mimi nahitaji. Naomba ukamsimamie mchoraji amchore piko vizuri. Sawa? Alafu kuwa makini, huyu ni bibi harusi eh? Sawa.
Naomba tulia, usiwe na pressure.
Vipi, umejipanga vipi?
Hivyo unajua kwamba haukutakiwa kufika hapa.
Sasa alitakiwa kufika nani? Eh?
Mariam, kama ni dili tulifanya Dar es Salaam. Kilichokufanya ufike huku ni nini?
Sikilizeni niwaambie, mimi sio mjinga wa akili. Nimefuata pesa yangu, nimefuata nini? Nimefuata pesa yangu kwa sababu nimechoka kuwasubiri. Kila nikisubiri pesa yangu hamnipatii. Nimeamua kuifuata mwenyewe. Hivi nyinyi mnajua dhambi ya kuachanisha watu wanaopendana? Afu wale sio mawala, ni watu wanaopendana na ndoa karibuni hivi ilikuwa inaenda kufungwa. Mnajua nimetenda dhambi kiasi gani? Afu leo kirahisi rahisi tu eti sijui ulitakiwa uwe. Nahitaji pesa yangu bwana, sitaki kingine chochote.
Kilichokufanya tuite hapa nini sasa?
Nahitaji pesa yangu.
Hivi unalifanya unalifahamu kweli wewe?
Nalifahamu, na vinginevyo naenda kusema ukweli wote kuhusu hili.
Nani atakayejua?
Atajua nani? Hasa mdogo wake na huyu.
Sikiliza wewe Mariam. Unanielewa vizuri? Sisi sio wajinga kama vile unavyozani. Na tunaponga dili letu hatutaki kuharibiwa. Unanielewa vizuri? Take care. Take care.
Sikilizeni niwaambie, yaani kama nyinyi ni wazinguaji, mimi vile vile ni mzinguaji. Uwezo wa kutoka hapa kwenda kule kusema ukweli wote kwamba mmenipa rushwa ili niachanishe mahusiano yao, sioni shida.
Atakayekupa hiyo nafasi ni nani labda? Ya wewe kutoka hapa kuelekea kule. Hivyo juu upo katika utawala wetu hapa. Umejidanganya na umekosea na umefeli. Unajua nini kinakwenda kutokea? Umekosa pesa, lakini pia kuna baadhi ya vitu pia unaweza ukavikosa pia kwa sasa. Lakini pia tunakuvunja miguu. Oya. Maliza mwanangu.
Unalifahamu unalifanya na kuuliza? Tulia hapo. Tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo.
Kajose.
Kaka Jose, unafanya kitu gani wewe? Nini kinaendelea hapa?
Umefikaje hapa?
Hebu kaa kimya, nimefika fikaje? Kila kitu nimekiona na kila kitu nimesikia mnachokiongea.
Wewe sio kunifanyia haya. Mimi ni dada yako. Hata kama hatujazaliwa kwa baba mmoja, huwezi kunifanyia haya. Unajua ni jinsi gani mimi nampenda Kitindi. Ina maana wewe hujafurahia mimi kwenda kuolewa?
Mwanaidi.
Kaa kimya! Shenzi wewe. Afu we mbwa. We mshenzi nyau. Usifikirie eti vipesa vyako vidogo vidogo vinaweza vikamnunua kila mtu kwa hii dunia. Naweza nikaenda nyinyi nyote kwa shtaki. Mkaenda kufia jela, mapumbavu. Afu wewe kaka Jose, mimi kuanzia muda huu sio dada yako tena.
Mwanaidi.
Si kaa kimya. Undugu tumeshia hapa hapa. Usinijue na sitokujua.
Ulijua mimi wakupelekwa pelekwa kama boya. Mimi ndo Mariamu bwana.
Simama. Habibangu Kitindi yuko wapi?
Kitindi ameshaondoka Mwanaidi.
Kaenda wapi?
Na amesema maamuzi uliokuwa umeyachukua ni sahihi na yabaki vile vile, kwani hata yeye hayupo tayari kukuoa. Kwa kuwa wewe sio mwelewa na wala si msikivu. Laiti ungempa nafasi ya kumsikiliza, basi yote haya yasingetokea.
Sasa ndio ukamruhusu aondoke kweli? Mbona hujamuelewesha kuhusu mimi?
Mwanaidi, nimejaribu kuongea naye kadri niwezavyo, lakini ameshindwa kunielewa na amesema maamuzi yake hawezi kuyabadilisha. Pole Mwanaidi. Yote haya yatakwisha mama.
Mwanaume kichwa kina mama.
Jaribu kuwa mstahimilivu wa haya, ni mapito tu.
Mama. Jamani Kitindi wangu. Jamani.
Pole Mwanaidi.
Mama.
Jaribu kuwa mstahimilivu katika haya, kwani yatapita tu mama.
Nateseka.